الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية أفضل خليقة الإنسانية وأشرف صورة الإسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. وبسند متصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى، وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين رضي الله عنكم، آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in tubdu sadaqat, iwapo mtadhihirisha hizo sadaka au zaka, aiya nawafili, zile sadaka za sunna, fa ni'ma hii, ikiwa wewe si nia yako kufanya ria, basi ni bora hilo, halina baya, halina ubaya. Fa ni'ma, neema ya kitu hii ni hicho, ibdauha, kuidhihirisha ili na wengine watoe. Wa intukfuha, na iwapo utaificha, tusiruha, ukaisirisha watu wasione kama umetoa. Watutuha alfuqaraa, na ukawapa mafakiri, fahuwa khairun lakum, hilo jambo ni kheri kwenu. Min ibdaiha, kuliko kudhihirisha, wa itaiha, na ukawapa laghnia wasiohitajia zaka wala sadaka, wana uwezo wao. Ama sadaqatul fardhi, ama ile zaka, fal afdalu, ni bora zaidi, idharuha, kuidhihirisha, liyaktadia bihi, ili watu wengine wakufuate wewe na wao watoe zaka. Walialla yutahama, na ili usituhumiwe kwamba wewe hutoi zaka. Wa itauha alfuqarau, na kuwapa mafakiri na maskini, mutaayinun, ni faradhi. Basi Mwenyezi Mungu anasema in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha alfuqaraa fa huwa khairun lakum, iwapo mtadhihirisha hizo sadaka zenu, fa ni'ma hii ni jambo bora hilo. Wa in tukhfuha, na mkificha, wa tutuha alfuqara, na mkawapa mafakiri, fa huwa khairun lakum, ni bora zaidi kwenu. Wa yukaffiru ankum min sayiatikum, na atakusameheni Mwenyezi Mungu, hiyo sadaka zenu zitakuwa ni kafara juu ya madhambi yenu mlioyafanya. Mtu akijiona yeye ameteleza, amefanya madhambi, basi atoe sadaka, Mwenyezi Mungu apate kumsamehe. Wayukaffiru, na atakusameheni, maana yake itakuwa ni kafara ankum, ataifanya Mungu iwe ni kafara juu yenu, min sayiatikum, kutokana na maovu yenu. Wallahu bima ta'maluna khabir, na Mwenyezi Mungu kwa hayo mtendayo anayejua. Alimu bibatinihi ka dhahirihi, anajua siri yake kama dhahiri yake. La yakhfa alayhi shay'un minhu, hakifichikani kwake kitu chochote katika kuficha na katika kutoa dhahiri. Kisha kuna baadhi ya watu walikuwa wanawasaidia jamaa zao waliokuwa makafiri, wakaja wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa wanakupinga wewe ya Rasulullah, lakini jamaa zetu tuwape au tusiwape? Wao wanakusudia sadaka, sadaka upewe Muislamu, lakini wakati ule bado kidogo hukumu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia msiwape. Ikateremka Qur'an, laisa alaika hudahum, si juu yako wao waongoke, juu yako wewe ni kuwalingania bwana. Uongofu analeta Mwenyezi Mungu. Ainas, yani hao watu ila dukhuli fil islami, kuingia katika Uislamu, si jukumu lako hilo. Indama alaika albalagh, juu yako ni kufikisha hizo amri ulizopewa. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoa mtakaye yeye. Hidayatuhu ila dukhuli, kumuongoa kwake ni kuingia fihi, ndani ya Uislamu. Wama tunfiku min khairin, na chochote mlichokitoa katika mali. Kheri hapa ina maana ya mali, hata kule imetajwa ndani ya Qur'an sehemu nyingine, wa innahu lihubbil khairi la shadid, na hapana shaka huyo binadamu kuipenda mali ni mkali kweli kweli, maana yake ni shadidi katika kuipenda mali. Na hapa imekuja kwa maana ya mali. Anasema Mwenyezi Mungu, wama tunfiqu, naam, wama tunfiqu min khairin, na mtakachotoa katika mali, fali anfusikum, munazipa nafsi zenu, lianna thawabahu laha, kwa sababu nafsi ndio zinazopata thawabu zake, yani kwa manufaa yenu wenyewe. Wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llahi, na hakuna mtakachotoa ila mkawa mnatoa kwa ajili ya kukusudia dhati ya Mwenyezi Mungu, yani mnatoa lillahi taala, thawabahu, mnatarajia thawabu zake, la ghairu, sio kwa sababu zingine, labda unampa mtu sadaka kwa sababu zingine, la min a'radhi dunia, katika mambo ya kidunia. Wama tunfikuna min khairin yuwaffa ilaykum, na chochote mtakachotoa katika mali Mwenyezi Mungu atakupeni badali, atarejesha badali. Jazauhu, na atakupeni na malipo yake akhira. Wa antum la tudhlamun, na nyie si wenye kudhulumiwa, Mwenyezi Mungu hatawadhulumuni. Madhal mmetoa mtapata thawabu, na hapa duniani pia atakupeni Mwenyezi Mungu. Wa antum la tudhlamuna, maana yake la tunkasuna minhu shay'an, hamtopunguziwa kesho akhira katika kulipwa. Waljumlatani, na jumla mbili hizi, wama tunfiquna illa ibtighaa wajhi llahi, jumla ya kwanza. Jumla ya pili, wama tunfiquna min khairin yuwaffa ilaykum. Jumla mbili hizi ni taakidun lilula, ni kutia mkazo kwa jumla iliyopita ya mwanzo ile. Ipi ile iliyopita? Kwamba in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa tutuha alfuqaraa fa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayiatikum wallahu bima ta'maluna khabir. Aya hii inatiwa mkazo na vipande hivi viwili.
Lilfuqarai, kuwapa hao mafakiri sadaqat, ikiwa ni sadaka ya fardhi inaitwa zaka, ikiwa sadaka ya sunna inaitwa sadaka ya kawaida. Lilfuqarai, kuwapa hao mafakiri alladhina, ambao uhsiru fi sabilillah, wamejizuia wenyewe nafsi zao kwa ajili ya jihadi, hawaendi kufanya biashara wakasafiri wakaenda Shamu wakaenda wapi, la, wao ni ahlu sufa, wamekaa msikitini wanasubiri kutokea jihadi, watakwenda kwenye jihadi. Wa hum 400. Aya hii imeteremka kwa watu wa ahlu sufa wakiitwa watu ambao walikuwa wanalala msikitini, wanaamka msikitini, na walikuwa ni 400 minal muhajirina, katika muhajirina. Arsadu litaallumi alquran, walijiweka msikitini kwa ajili ya kujifunza Qurani. Walkhuruji ma'a saraya, na kutoka pamoja na vipote kwenda kupigana. Watu hao la yastatiuna darban, hawezi kwenda safari fil ardhi, katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, litijara, kwa ajili ya biashara, wal maashi, na kutafuta maisha, lishughulihim anhu biljihadi, kwa kushughulika kwao maisha yao wametoa kwa ajili ya jihadi. Yahsabuhumul jahilu, atawaona kwa kudhania yule mjinga, akiwaona bihalihim, kwa hali zao, aghnia, kwamba hawa wana uwezo, kumbe ni mafakiri. Kwa sababu gani? Minataafufi, kwa kujizuia kuomba. Ai litaafufihim ani suali, kwa ajili ya kujizuia kuomba. Watarkihi, na kuacha kule kuomba kabisa. Taarifuhum, utawajua hao. Ya mukhatiban, ewe mwenye kuambiwa mambo maneno haya, bisimam, kwa alama zao, watu maskini. Minatawadhui, katika kunyenyekea. Wa athara aljahdi, wa athari aljahdi, na athari ya dhiki utaiona kwao. Watu hawana kitu, lakini hawanyanyui mkono kumwomba mtu. Wao mambo yao yote wanamshtakia Mwenyezi Mungu. La yasaluna nnasa, hawawaombi watu. Kwanza utawajua kwa dalili zao, kisha wao hawaombi watu shay'an, chochote. Fayalhifuna ilhafa, kisha wakawa wanawasumbua. Mara ukinyanyuka unataka kutoka, basi anakukimbilia mtu, anakushika mkono, shekhe, leo mimi sina futari, leo mimi shekhe sina hiki, leo sina hiki. Wao hawakuwa hivyo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama tunfiqu min khairin, na mwenye kutoa katika mali akawapa watu hao, fa inna Allaha bihi alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kile alichokitoa, famujazin alaihi, atamlipa kwa vile alivyotoa. Alladhina yunfiquna amwalahum, maana yake wape bishara wale wenye kutoa mali zao billaili wan nahari, wengine wanatoa usiku kwenye kiza wasionekane, na wengine wanatoa mchana, sirran wa alaniyatan, kwa siri na kwa dhahiri. Falahum ajruhum inda rabbihim, hao basi ndio wenye ujira wao kwa Mola wao. Wala khawfun alaihim, wala hawana hofu hao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika siku ya Kiyama. Hii ukurasa huu sasa unafungwa, nakuja masala mengine. Haya masala ya kutoa yamehimizwa sana katika aya hizi na hizi zilizopita na tulizosoma jana na tulizosoma juzi.
Kusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka kuwakirimu waja wake na hawezi kukukirimu mpaka utoe, ndio alivyoamua mwenyewe. Sasa anataka kuwakirimu, kwa hiyo akawatajia namna nyingi za utoaji zinazofaa na ambazo hazifai. Anasema Mwenyezi Mungu katika masala ya riba, riba ni haramu. Safari moja mtu alikuwa nazo pesa za riba, akanijia mimi, nikamwambia nipe. Ambia wewe unachukua riba? Nikamwambia la, wewe nipe tu, alafu nitakuonyesha nitakachofanya. Nikusudia kwenda kujenga vyoo vya madrasa kule au vya msikiti, maanake pesa haramu ipeleke kwenye chooni huko. Ila wanavyoni wametuelekeza kwamba kuna vitu haramu katika Uislamu. Haya makodi kodi mengi haya katika Uislamu hayamo haya. Kwa hiyo ukiwa na pesa ya riba, ichukue pesa ya riba nenda kalipe kodi. Ukiwa na pesa ya riba nenda kalipe insurance. Vitu ambavyo haviko katika Uislamu, basi vile ndio ufanyie kazi na pesa ya riba. Ikiwa haiwezekani, basi wewe jenga vyoo vya madrasa na misikiti na nini, watu wanajenga wape watumie huko. Au wewe mwenyewe nyumbani kwako unajenga nyumba, choo kile tumia pesa ya nani? Ya riba. Sehemu nyingine tumia pesa yako ya halali, ile usile, kule ndo haramu. Na dalili yake ndio hii hapa hii. Alladhina yakuluna riba, ambao wanakula riba, yani yakhudhunahu, wanachukua, huwa ziada, nayo ni ziada fil muamala, binuqudi, kwa fedha na dhahabu, mati na riba zilizomo kwenye vyakula. Tumesoma kwenye fiqh namna zinapotajwa. Fil qadari, katika kiasi, kwamba mimi nakupa shilingi 10,000, ukirudisha baada ya miezi miwili urudishe 12,000, hiyo ni riba. Na hivi vikundi vikundi hivi vinapewa majina mapya, vyote ni vya riba hivi, hamna lolote. Sijui kuna SACCOS, sijui kuna vikoba, sijui kuna nini, hivyo vyote havikubaliki katika Uislamu. Kitu kimoja kinafanana na hivyo, hicho kinaruhusiwa. Zamani kulikuwa na upato wakiufanya, sijui wa siku hizi ukoje, kwamba wanakuwepo kina mama kama 20 hivi, kila mwezi kila mmoja anatoa shilingi 10,000 au 5,000 au 2,000 vile walivyopatana. Alafu zile zote anapewa leo, safari hii kapewa Mwajuma, mwezi ujao anapewa Pili, namna hiyo inakwenda hivyo mpaka ikirudia ndio imekwisha upato ule, wanaanza upato mpya. Hii haitwi riba, hii ni pesa yako mwenyewe kwa idadi ya watu, maana haitofika kwako ila mpaka kumalizika wale watu. Ile haisio riba. Riba ikiwa kuna ziada, ukipiga mahesabu unajikuta wewe kwamba ulitoa shilingi 100,000 tu, lakini unapewa 200,000. Hiyo inaitwa riba. Kwa hiyo anasema alladhina yakuluna riba, ambao wanakula riba, yakhudhunahu, wanaichukua hiyo riba, wa huwa ziada, nayo ni ziada fil muamala binuqudi, katika muamala wa fedha na dhahabu, wal mat'umati, na vyakula. Ukitaja fedha na dhahabu, maana yake na venye kubebwa na fedha na dhahabu.
Unapoenda kuchapisha noti katika nchi yako wewe unatakiwa uweke dhamana kule ya fedha au ya dhahabu. Kwa hiyo thamani ya pesa yako itapanda ikiwa ile dhamana ni kubwa. Dhamana ikiwa ndogo, pesa yako inashuka, pesa ya nchi nyingine inapanda. Ile dhamana ile ni ya fedha na ya dhahabu. Kwa hiyo ile pesa yako inawakilisha fedha na dhahabu, zile noti na visenti senti vile. Anasema wal matuumati, na katika vyakula, mimi na mchele na wewe una mchele, lakini wewe unanipa mchele wako kilo moja, mimi nakupa kilo moja na nusu, ni riba. Tunafahamia vizuri? Ikiwa tofauti hakuna neno. Mimi nakupa maharage, wewe unanipa kunde, hizi tofauti tofauti. Zikiwa moja ziada moja pungufu haina neno. Lakini zikiwa zinafanana, mimi nakupa maharage na wewe unanipa maharage. Wewe maharage yako umeita soya, mimi maharage yangu nimeita nini? Ya kijeshi sio nini sio? Combat. Basi yale ni majina tu, lakini yote ni maharage. Lazima iwe kilo 10 kwa kilo 10, kilo moja kwa kilo moja, isizidi. Hutaki hivyo ili uepukane na riba. Wewe niuzie mimi na mimi nikuuzie wewe. Semekwisha. Naam. Fil qadari, katika kiasi kuzidiana, au il ajali, au katika muda, kwamba wewe unachukua maharage yangu leo, kesho utanipa maharage yako. Hii inatakiwa taslimu. Mambo ya fedha, mambo ya vyakula iwe taslimu, isiwe ila ikiwa maharage unaenda dukani unanunua maharage kilo moja 2800, lakini pesa unatoa shilingi 1000, kesho utamalizia, hiyo sio riba. Lakini ikiwa maharage alafu unalipa maharage au na mfano wake katika nafaka, basi itaingia riba ndani yake. Inatakiwa yadan biyadin, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema la yakumuna, hawatosimama min kuburihim, kutoka katika makaburi yao siku ya Kiyama, illa qiyaman, ila kisimamo ambacho kama yakumu alladhi yatakhabbathu shaitan, kisimamo kama yule anayesimama ambaye ametokana na kupandisha shetani au nini. Sasa yule shetani akiondoka, ile hali yake ikirudi, inakuwa bado ana mawenge wenge wanaita. Kiswahili hicho mnakijua? Anakuwa bado ana mang'amungamu ya kishetani bado, kama yule alozimia, yatakhabatuhu, akampanda shetani, minalmasi, kutokana na wazimu. Maana anakuwa kama mtu mwandazimu hivi. Kiswahili hata yule anayefichwa na wachawi siku ya kuachiwa anaitwa ndondocha. Namjua ndondocha? Ni yule aliyochukuliwa na wachawi kisha akawachwa, basi akirudi akili zake sio nzuri. Basi mwenye kula riba siku ya Kiyama atafufuliwa kama yule aliyewahi kuwa na wazimu kutokana na kupandwa na shetani. Dhalika, hayo alladhi nazala bihim, yaliwashukia wenye kula riba, biannahum, kwa sababu wao hapa duniani, qalu, walisema hivi, innamal bai'u mithlu riba, biashara ni sawa sawa na riba. Nilikuwa nachapisha safari moja 2006 kitabu changu, Nilichoandika sheria ya ndoa ya Kiislamu. Basi yuko mtu mmoja, nilikuwa sina pesa za kuchapa, nikaenda kukopa kwake. Muislamu anaswali swala tano, ana sijida hapo utafikiri kifuu. Namwambia shekhe, nikopeshe bwana, inshallah ndani ya mwaka mmoja pesa zako nitakulipa. Na kitabu kile kilikuwa kinataka kuchapishwa nakala 1000 na gharama yake ni milioni 6. Anaambia utanirudishia ngapi? Kama nitakurudishia zile ulizonikopesha. Sema la, mimi biashara ya kijinga sifanyi. Naam, mtu anaswali swala tano. Na Mwenyezi Mungu amsitiri tu, na mimi namsitiri jina. Naam. Basi hao watafufuliwa siku ya Kiyama kama vile ambavyo waliopandwa na shetani wakawachwa wakawa na wazimu. Dhalika, hayo yanatokana na nini? Alladhi nazala bihim, yaliwashukia wao, biannahum, kwa sababu wao, bisababi annahum, kwa sababu wao, qalu, walisema hivi, innamal bay'u mithlu riba, hapana shaka biashara ni sawa sawa na riba. Maana yake ile riba yeye inaita biashara tu. Fi jawazi, katika kufaa. Ikiwa hivi inafaa, kwa nini hivi isifae? Ndio maneno yao. Wa hadha min aksi tashbih mubalaghatan, na hii ni katika kugeuza, kushabihisha kwamba biashara ni sawa sawa na riba, tofauti. Faqala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, raddan alaihim, kwa ajili ya kuwajibu wao, wa ahalla Allahu al-bai'a, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara, kuuza na kununua. Wa harrama riba, na ameharamisha riba. Faman jaahu, basi mwenye kumfikia yeye, balaghahu mau'izatun, mawaidha haya ya kukatazwa riba, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake, fantaha, akakoma, min aklihi, kula riba, falahu ma salafa, basi yeye ana yale yaliyopita, akitubia Mungu atamsamehe. Wa amruhu, maana yake atasamehewa yaliyopita. Wa amruhu, na jambo lake, fil afwi, katika kusamehewa, ila Allah, linategemezwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa man aada, na mwenye kurejea, ila aklihi, kula riba, mushabbihan lahu, kwa ajili ya kuishabihisha, bilbai'i, kuwa sawa sawa na biashara, fil hilli, katika uhalali, fa ulaika ashabu nari, hao basi twendapo kuwaeleza hao ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, hao wataingia motoni milele. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anaiondoa baraka riba. Ngoja niweke kwa chini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anaiondoa baraka riba, yani yankusuhu, anapunguza pesa zile zinapungua baraka, wayadhhabu barakatahu, na baraka yake itaondoka. Maana ukipata shilingi 1000 yenye baraka ni bora zaidi kuliko kupata 10,000 isiyokuwa na baraka. Ile 1000 utanunua chakula, watu watakula nyumbani, watashiba. Lakini ile 10,000 isiyokuwa na baraka, ukinunua chakula hata mtu mmoja ashibi nyumbani. Hii ndio maana ya baraka. Baraka maana yake Mwenyezi Mungu anatia ziada mule. Sasa Mungu ndo ameumba kile chakula na yeye ndo anaitia ziada, inakuwaje?
Safari moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika vita vya Khandak, wanachimba pale handaki lile, mwaka wa saba mwaka wa tano wanachimba handaki. Basi katika kuchimba handaki akaja mtu mmoja katika maswahaba akamwita Mtume pembeni, akamnong'oneza, ya Rasulullah, nakuona umebanwa sana na njaa, mimi na kibuzi changu kidogodogo kule nimekichinja, chukua kama watu wawili hivi na wewe twende kale. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita wale watu wale wanaochimba pale handaki, jamani, fulani anatuita kwake tukale. Yule bwana hali imeshambadilikia. Mtume subhanallah, ananipa mtihani Mtume, lakini kumwambia hawezi, yeye ndio kashatangaza. Watu wote wanaacha vyombo vyao vile vya kuchimba wameviacha pale, wanajifunga kibwebwe na walikuwa na njaa kweli kweli, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika pale akamwambia, mwambie mkeo kile chungu cha anachopikia kile anachotumia pale asikiipue kwenye nani. Hapa mimi nitawaingiza watu 10 10, mtawapa chakula, wakitoka wataingia watu 10 wengine. Namna hiyo, na watu walikuwa 400 na wamekula wote na wameshiba. Kisha Mtume akasema, haya zamu yangu sasa, haya twende tukale mimi na wewe sasa. Wakienda wakala na chakula kimebakia kama vile hakijawahi kuliwa. Ile ndio baraka. Hapa tulifundisha hapa aya ya Qur'ani, mtu akisomea chakula, ukienda wewe umekwenda dukani umenunua kisupi cha mchele cha kilo 25 au kilo 10, ukachukua ukasomea zile aya tumezitaja jana hapa kisha ukapulizia pale, kisha ukarudishia mule ukachanganya, mchele ule hauishi haraka ule mchele. Na siku zote mkila mnashiba. Leo bwana umepika kingi, mimi napika kile kile tu. Napika kilo moja tu. La haula. Hii sio kilo moja, unatudanganya bwana. Wameshiba wote na chakula kimebakia. Hiyo ndio inaitwa baraka. Kwa hiyo ukipata 1000 yenye baraka ni bora zaidi kuliko kupata 10,000 isiyokuwa na baraka. Ndio anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anaondoa baraka zake katika riba. Wa yurbi sadaqat, ndio, na anakuza zile sadaka unayotoa, Mwenyezi Mungu anaipokea na kuikuza. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin athimin, Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye kukufuru neema. Bitahlili riba, kwa kuhalalisha riba. Athimin, mwenye madhambi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwondolea baraka. Fajirun, maana yake mwenye madhambi anaitwa fajir. Biaklihi, mwenye kuchupa mipaka katika kula kwake hiyo riba. Ayu aqibuhu, Mwenyezi Mungu atamuadhibu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atusaidie, atuhifadhi na kula riba. Riba haina baraka bwana. Riba inaondoka katika mali, inaondoa baraka katika mali. Na ukitaka kuona wewe mtu anapofilisika, mwambie akakope mkopo wa riba. Siku za kwanza atajiona kama anatitimka hivi na anaongezeka. Baada ya muda utamwona atakushila mbali. Allahu wa rasuluhu a'lam.